Naibu Waziri wa Nishati Judith Kapinga amesema Tanzania itaendelea kushirikiana na Saudi Arabia katika kuimarisha sekta ya nishati hususan katika mafuta na gesi, nishati safi kupikia na nishati jadidifu. Kapinga amesema hayo wakati alipokutana na naibu waziri wa nishati wa Saudi Arabia Mhandisi Mohamed Abdullah Rahim katika mji wa Riyadh nchini humo. Amesema kuwa Tanzania imekuwa ikishirikiana na nchi hiyo kwa muda mrefu sasa katika biashara ya mafuta na maeneo mengine ya maendeleo. Hivyo mahusiano hayo yanaendelea kuimarika zaidi kwa kuwa mahitaji ya nishati yanazidi kuongezeka na uwekezaji zaidi unahitajika katika kuendeleza sekta ya nishati ikiwa mafuta na gesi asili, nishati jadidifu na sekta ya nishati safi ya kupikia. Aidha, ameeleza kuwa Tanzania kama nchi inayoendelea inahitaji kuimarisha zaidi miundombinu yake ya nishati katika maendeleo, hivyo imekuwa ikishirikiana na nchi zenye uzoefu mkubwa katika sekta hizo ili kupata matokeo chanya kwa kuwa nishati ni msingi mkuu wa maendeleo. Kwa upande wake, waziri wa nishati wa Saudi Arabia Mhandisi Mohamed Abdul Rahim amesema kuwa nchi yake inajipanga kuwekeza zaidi katika ujenzi wa miundombinu ya barabara, utunzaji wa mazingira na kuwekeza zaidi katika sekta ya mafuta na gesi, nishati jadidifu na nishati safi ya kupikia. Watu 8 wamelazwa katika hospitali ya Vwawa wilaya Mbozi mkoani Songwe baada ya kujeruhiwa kwa kuungua moto uliokuwa ukijaribu kuokoa kwenye mali ya duka la kuhifadhi na kuuza vinywaji vya jumla na rejareja katika kijiji cha Ihowa kata Ruanda. Akizungumza na waandishi wa habari, Daktari John Mwangingiri aliyepokea majeruhi hao amesema walifikishwa hospitalini jioni wakiwa wameungua vibaya na miongoni mwao 7 ni wanaume na mmoja ni mwanamke. Daktari Mwanjingili amesema majeruhi 7 watahamishiwa hospitali ya mkoa wa Songwe kwa matibabu zaidi baada ya uchunguzi wa kina, huku mmoja akibaki katika hospitali ya wilaya ya Mbozi kwa uangalizi.
Tulipokea wagonjwa majeruhi wapatao 8 siku ya tarehe 19 mwezi wa 12, ambayo ni siku ya Alhamisi saa 12 jioni, ambao walikuwa wamekuja wakiwa wameungua. Kati yao mwanamke ni mmoja na wanaume ni 7. Na mpaka sasa wagonjwa wote wapo na wanaendelea vizuri, ambao ni kati yao ni wagonjwa 7 ndio watakaoenda rufaa, na mgonjwa mmoja tutabaki naye kwa ajili ya matibabu ya hapa hapa, lakini wagonjwa wengine wote 7 wataenda hospitali ya mkoa kwa ajili ya kufanyiwa matibabu zaidi katika kitengo kinachohusika na wagonjwa walioungua.
Miongoni mwa majeruhi, Matokeo Islam ameeleza waandishi wa habari kuwa alikimbilia eneo la tukio kutoka alipokuwa akiangalia mpira kijijini Ihowa akijaribu kusaidia, lakini naye akaungua. Huku shuhuda mwingine Kulwa Mgaya amesema chanzo cha moto hakikujulikana, lakini moto ulianza ghafla kwenye eneo linalotumika kuhifadhi na kuuza vinywaji.
Sasa na mimi nilisubutu kusogea eneo lile kwa sababu lilikuwa ni jirani tu, opposite tu na mahali ambapo nilikuwa natazamia mpira. Baadaye niligundua kwamba moto unafuka mle ndani kwa sababu nilichungulia. Ile nyumba ilikuwa na partition mbili. Sasa na mimi pale niliona watoto wadogo wadogo wanasogea kwenda kushuhudia lile tukio. Kwa hiyo mimi nilipokaribia kwenye lile lango nikamnyakua mtoto mmoja. Nilipomnyakua tu yule mtoto, ile nageuza kidogo tu hivi, nikashangaa moto umenivamia mwili mzima, nguo zote zinawaka moto.
Jeshi la polisi mkoa wa Songwe limethibitisha tukio hilo na linaendelea na uchunguzi ili kubaini chanzo cha moto huo. Mtazamaji, ikiwa hayo ni ya kitaifa, tupate mapumziko mafupi. Nikirejea hapa tutageukia mataifa mengine.